Hai, mambo warembo, wakaka wazuri, mambo, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Facebook natumia Reunia Mama, Instagram natumia Reunia Mama. Asanteni kwa kunichagua mimi. Asante pia kameramani, maana kuna watu wanasema dada kajilaza hapa anafanya anashutiwa. No jamani, niko na kameramani, tuko wengi sana humu. Sasa leo nataka tuongelee namna ya kumpa dozi mwanaume asiyekupenda mpaka akupende. Mwanaume ambaye anasema tu huyu ndaenda kuonja, unajua kuna ile akademu kakifika nitakaonja nitakabwaga. Sasa wewe mtoto wa kike nisikilize masikio yako huku tukijipepea joto. Kwa sababu kuachwa au kusema tu sijui nitamfanya mapenzi hayanaga kanuni. Unaweza ukasema huyu mimi napita, ukajikuta umekwama. Unaweza kusema huyu mimi ni wa kuonja tu, ukajikuta unaingia naye kwenye ndoa na maisha mengine yakaendelea. Sasa leo nataka niwaambie wadada ambao niongelee sana watu ambao hawajaolewa, kwa sababu hao ndo wahanga wakubwa, na wala si watu wanasema unahamasisha, sio sihamasishi ngono, ila naongea kitu kilicho kweli. Si kwamba eti sasa hivi mdada hajaolewa hajawahi kusex hapo. Wadada hawajaolewa na sex wanafanya. Kwa hiyo ukaona kama mimi ndo nahamasisha sana, yani mimi nimekuja jana ndo nimekuja kufanya watu wafanye sana sex. No, walishaanza kufanya kitambo, ila kwa sababu niliyaona haya kwenye jamii nikayaleta na mimi niongezee ili wasije wakaachwa sana. Sawa Huku tukijipepea tukiseme joto. Sasa mwanamume unapoenda kwake kwanza, unafika, usikae kwenye kochi kama tunavyokaaga shoga yangu. Nakaa kwenye kochi mpaka tuitwe. Ukifika utavua viungo vyako, utavaa kikanga chako. Sasa wakati unavaa hicho kikanga chako, kwanza usivue nguo kama kuangalia. Vua nguo wakati anakuangalia. Usingoje kulazimisha. Kumbuka kupendi. Kwa hiyo usingoje kulazimishe. Wewe jifanye tu unajichetua akili. Jifanye unajitoa ufahamu. Unavua, ukimaliza kuvua, unabaki tu na kinguo chako. Unaeleweka? Unabaki na kikanga chako tu. Sasa wakati unabaki na kile kikanga, unaweza ukawa unaenda kama kuna bafu la ndani, kama au hata kama mbogeti, kakiloweshe maji, kikanga kile chepesi. Yaani sio kama vile unajimwagia, yaani kama unaoga afu unaoga na ile kanga afu rudi. Rudi tu jifanye na sabuni iko wapi? Hapo ndo tunapoanzia hapo. Kanga imebamba hivi kabisa, yani imeloa maji, yani imeshika huku nyuma vizuri, afu tunamuulizia mtu sabuni. Makusudi tu, Yesu anajifanyaga hataki, anajifanya anataka tu aloweke aondoke. Manjonjo. Koko bafuni unaoga, unatoka taratibu, unafika unajipaka mafuta ya kuone. Unaelewa? Paka mafuta unajibinua hata kama una kalio, jibinue mtoto wa kike. Mjini msingi kiuno, semeni joto. Sababu mjini msingi kiuno, jibinue haswa. Mwenzangu kama una ufanyeje? Jibinue. Jibinue ya kuone. Sasa hiyo itasaidia kwanza kukutathmini, mbona huyu tofauti huyu? Wengine wakijaga tu hapo wanavua na kuja kitandani. Mbona mambo siyaelewi? Paka mafuta yako vizuri, alafu ukienda kwake bibe na vile vitambaa nilivyokuambia. Alafu kuna mafuta ya coconut yale ya nazi yale, unaenda nayo mtoto wa kike taratibu, taratibu. Ukifika hivi ndo kalala anakusubiria tu aonje aondoke, usipate naye shida. Ukifika unamwambia naomba ugeuke kidogo. Akigeuka wewe simu yako siwekaga nyimbo, nampigia kanyimbo kamoja kalaini haswa. Yaani nyimbo akisikia, nyimbo laini. Kisha isikia hiyo nyimbo, wewe uko nyuma na kazi moja tu ya kukanda mgongo. Kanda mgongo kukiwa unapumua ile mipumuo yetu ya taratibu, jicho tu jicho linalegea haswa. Joto. Yaani jicho kwanza unalilegeza, afu siwe bubu mtoto wa kike, ongea. Sasa unavoongea sio kilifanyika kikaenda, yani baby ujue nakupenda. Yes, ushajua kupendi. Atajifanya ujue sio lazima unioe. Unajifanya wewe kama vile hutaki kitu. Unakanda mgongo taratibu huku ukiwa unamwagia mwagia ule mafuta. Ukimaliza utamgeuza.
Utamwanza kumwagia mafuta kwenye mapaja huko, unamwaga mafuta unayapandisha huko juu. Unaanza kama vile unamchuachua mapaja yake taratibu, huku unamwangalia usoni. Naelewa? Taratibu utayapanda mpaka kwenye hiyo koni yake. Utaipaka zako mafuta taratibu. Utaanza kama vile unapikicha pikicha. Unamwambia bibi nakupenda nini? Yaani jitahidi wewe sikio ukae kama usitaki akuguse. Asikuguse kabisa, ila wewe ndo uwe kama vile umejitoa sasa siku hiyo. Unampa dozi, kweli dozi, yani dozi ambayo yani kama alikuwa sio na kigirlfriend wake huko anapunguza asilimia zinakuja kwako. Unaelewa eh? Basi unanilia pale, unaweza kutafuta kile kitambaa ukafuta yale mafuta, unachukua vimaji unamfuta. Sasa unaweza ukaanza kula koni. Sasa unajua koni bibi. Koni tamu eh? Na sukari eh? Kweli. Basi sasa unaanza kuramba ramba pale koni yako. Sasa wakati wa kuramba ile koni, usirambe tu. Unajua si kila saa kumnyonyonya mwanaume. Unajua yani siku mwanaume unamnyonya, anaona kama ni surprise. Yaani usimzoeshe kumnyonya muda wote unamnyonya, no. Yaani ile kama vile siku unasema leo ngoja tu nifanye hiki, na yeye awe anakiona kitu cha kushangaa. Sababu unajua mwanaume ana kitu kukariri vitu. Kwa hiyo sasa na wewe unaonyesha ujuzi wako kwa kula koni eh. Kwa hiyo utakula zako koni taratibu. Alafu utakajifanya kama vile hutaki, unalia. Usilie yani cha kuigiza. Unajua kama una machozi ndio itakukosti. Na kwa sisi tuliobarikiwa machozi. Unajiriza machozi vya ukweli, unajifanya hutaki, unalia. Atakuuliza tu kwani vipi tena? Yaani natamani hata ungenipenda. Yaani unajua machozi. We, sio unaigiza ukapaka mate. Atajua unaigiza. Utoe machozi kabisa ile kusema kweli mimi natoa haya machozi kweli na huyu mtu anionee huruma. Utasikia sasa ushamwandaa pabaya. Unajua mtu kishamchezea afu unamweka pabaya eh? Sasa atafunguka. Unajua kweli nilikuwa sikupendi wewe, lakini nakupenda. Haya mambo mimi nitayapata wapi haya? Yaani kuna vitu tu lazima ataviongea. Unajilizaliza cha unafiki pale shoga yangu. Mwanaume atakubembeleza shoga, na sikio nao utafurahi. Maana yawezekana huja hata kubembelezwa. Ndio sikio nao tena pale shoga yangu unajipepea. Joto unajipepea mwenzangu. Sasa wakati uko zako pale unamwambia baby, basi unajua nipende tu, atakwambia nakupenda. Ana jinsi umemshika pabaya. Sasa ndo hapo sasa ile koni unaikaria. Yaani siku hiyo muonyeshe show za kibabe. Unajua show za kibabe? Kaa juu, maliza unyago vyote ulivyofundishwa, viuno vyote maliza pale. Sina kuelewa. Alafu unaenda, ukiona wewe mtu umemdatisha unajifanya utaki. Makusudi ili akikaa awe anakufikiria. Unajua kuna vitu, kuna matukio ndio yafanye mwanaume awe anakufikiria. Bibi utanyonga kiuno chako vizuri. Kila kitu kitaingia, kitatoka, kitaingia, kitatoka, kitafanya mambo yake. Ukiona karibia anataka unaacha kidogo. Sasa bibi, nini bwana usifanye? Hivi kweli jamani yani. Unajifanya kama vile unasikitika sikitika. Ili akikaa na yeye anakumbuka kumbuka dozi. Maana kuna dozi zingine bila kufanyishwa mavitu visivyoeleweka watu wanakuwa wanasahau. Haya, mnaendelea. Unaweza ukawa unampa hiyo stari ya juu, nyingine unageukia mwenyewe unageuka na kuangalia, nyingine unamwangalia yeye, unaelewa? Lakini sauti, usitoa sauti nzuri ya mahaba. Na wanaume akisikia sauti shogangu wanawahi kufika kileleni. Kwa hiyo wewe usitoe sauti ya kelele sana mpaka majirani wakajua sikio kuna mtu unampa dozi. Sasa mtu mwanaume dozi mpaka aseme hii kweli sijawahi kukutana nayo hii kweli hii. Kwa hiyo dozi unaweza kumpa mwanaume kwa staili hiyo, lakini vile vile shoga yangu ukimaliza unaweza tena tu ukakaa ukamwambia sasa tunasikia joto, nipe kidogo, mkaendelea. Kwa hiyo unaweza ukafanya naye mapenzi. Ukikuta mwanaume unavyozidi kumpa mapenzi, unajua sehemu ambayo mwanaume anaweza kubadilika ni kitandani. Huwezi kuongelea eti kwamba wewe ni mpenzi wangu kama hujampa mapenzi eh. Wanaume wengine ukiwapa mapenzi wengine ndio wanasema wanakuacha, lakini wengine wanakupenda. Ila mimi naamini hamna mwanaume ambaye akipewa mapenzi mazuri akapata kile anachokitaka eti atasema hakutaki. Hata kama na mtu utasikia tu na mtu lakini siwezi kukuacha. Yaani hataweza. Sasa sisi wanawake tuko wengi. Ukishasikia ni naye ila sitaweza kukuacha, wewe una credit kubwa, una asilimia kubwa, una ushawishi mkubwa kwake. Umeelewa eh? Kwa hiyo kumpa mwanaume dozi au kumpa mwanaume mapenzi, yani hakusaki nguvu, tumia akili kwenda kumfurahisha mtu. Alafu unajua Saa zingine unamtania tania, unamtania sijui hivi hivi, anafurahi. Yaani mtengenezee mazingira ya kusema ai, mwanamke alinipaga ile dozi. Ukizingatia na ule utani wake, ukijumlisha unakuta ni kitu kizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Instagram natumia Reunia Mama na Facebook Reunia Mama. Bye.